Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulil amin Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi. Amma ba'd. Yaqulu tabaraka wa ta'ala fi muhkam kitabihi al-aziz al-hakim بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الكريم. Sheikh wetu Al-Allama Sheikh Muhammad Salim Mbega, naibu Sheikh wa mkoa wa Ibadhi na mjumbe wa ulama taifa Ibadhi, lakini kwa hapa ni makamu mwenyekiti wa kamati ya matibabu ya Ustadhi Mtoro, katibu wetu wa kamati hii ndugu yetu Ustadhi Majid, muhasibu wetu wa kamati hii ya matibabu mwanaharakati Ustadhi Saidi Zuberi, wajumbe wetu wa kamati hii namuona ndugu yangu Ustadhi Athmani Mango pamoja na Ustadhi Sadiki wakiwakilisha wajumbe wengine, katibu wetu wa wilaya, wajumbe wa halmashauri BAKWATA wilaya, kijana wetu mwenyekiti wa Juvikiba wilaya, lakini bila kumsahau Ustadhi Sudi mwanaharakati huyu na katibu wa vijana wa Kiislamu Manispaa Tabora, mke wa Ustadhi Mtoro, lakini wageni wetu ambao wametufikia kwa niaba ya shekhe wetu wa mkoa wa Mwanza, tunaye ndugu yetu ustadhi wetu kiongozi wetu mwenyekiti wa Juvikiba mkoa wa Mwanza Ustadhi Bakarani, Sky Master, imamu msaidizi wa msikiti wa Mufti Simba, na vyeo vingine vingi ulivyonavyo miongoni mwa wageni kutoka Shinyanga, na wote ambao tulihudhuria katika kikao hichi kifupi. Mimi sina mengi sana ya kusema isipokuwa naungana moja kwa moja na shekhe wangu Shekhe Muhammad Mbega, yale ambayo aliyoyasema basi yatoshe kwetu kuwa ni tanbihi juu ya jambo la kusaidiana. Isipokuwa mimi nianze kwa kushukuru. Shukrani zangu za awali kabisa kwa niaba ya kamati, kwanza nizipeleke kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ambaye ndo ameshikilia uhai wetu, Mwenyezi Mungu ambaye ndo ameshikilia uzima wetu, Mwenyezi Mungu ambaye ndo ameshikilia kila jambo tulilonalo sisi. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutuafikisha na kutujalia leo kukutana hapa na kufanyika lile ambalo linaloendelea kufanyika kwa ajili ya ndugu yetu na kiongozi wetu Ustadhi Mtoro. Lakini pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kumhifadhi mgonjwa wetu na kuendelea kushikilia uhai wake mpaka muda huu, kwani kuna wengi ambao pengine waliugua na wengine hata bila kuugua wanaondoka katika ulimwengu huu. Lakini sasa ni miaka 4 ndugu yetu anaumwa ugonjwa mkubwa, lakini mpaka sasa bado yuko hai. Ni kiasi cha kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tunatumai na matumaini makubwa kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala atamuondolea matatizo yake hayo.
Tunayo mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema kullu da'in dawa, kwamba kila ugonjwa una dawa, hakuna ugonjwa ambao uliokosa dawa. Kwa hiyo tunaamini kwa maneno hayo kwamba ustadhi wetu, kiongozi wetu, Mwenyezi Mungu atamuondolea hayo maradhi ambayo alionayo. Lakini pia nichukue fursa hii kuwashukuru ndugu zetu ambao sasa ni mara ya pili wamekuwa wakitutembelea kuja kujua hali ya mgonjwa, lakini pia na kutoa misaada mbalimbali kwa mgonjwa kutokana na matatizo ambayo alionayo. Nichukue fursa hii kuwashukuru sana kwa dhati kabisa, bila khas kiongozi wetu Sheikh wa mkoa wa Mwanza, Sheikh Hassan Kabeke, kwa namna ambavyo ameonesha namna alivyoguswa na jambo hili. Kama alivyosema Sheikh kwamba Mwanza ni mbali sana, Tabora na Mwanza ni masafa, lakini alipoona tu zile klipu zinatembea za mgonjwa na nini, akaingiwa na namna fulani ya huruma, akaona lazima aingie kwenye jambo hili moja kwa moja kuungana na watu wa Tabora kwa ajili ya kumsaidia mgonjwa. Alifunga safari kutoka katika mizunguko yake na akaja hapa, na walilahi alhamdu akapokelewa na viongozi waliokuwepo na akaonesha hisia yake, lakini pia na ahadi akaahidi kwamba atakuwa pamoja na sisi kuhakikisha kwamba nafuu ya mgonjwa inapatikana. Huu ni moyo mkubwa sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amjalie kheri, na Mwenyezi Mungu aendelee kumpa moyo wa namna hiyo hiyo, kama namna ambavyo alivyoguswa kwa Ustadhi Mtoro, basi aendelee pia na kuguswa na kwa wengine, kwa sababu mambo ya kusaidiana ndiyo katika muongozo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tumshukuru sana, lakini pia nichukue fursa hii kuishukuru serikali yetu hii ya Tanzania, ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kupitia Wizara ya Afya, lakini pia kupitia mbunge wetu dada yetu Bi Hawa Mwaifunga, kwa namna ambavyo alivyoguswa na jambo hili la Ustadhi Mtoro, kiasi ambayo ikamwenea imani katika nafsi yake na akajitoa, akaona jambo hili alifikishe bungeni lisikike na iwe ni wimbo katika taifa letu. Kitendo hicho peke yake ni kuonesha kwamba dada yetu huyu ameguswa na jambo hili. Kitendo hicho peke yake ni kuonesha dada yetu huyu ana imani na watu wenzake. Maanake jambo hili halina dini wala halina kabila wala jambo la maradhi, maradhi yanaugua kila mmoja. Na walilahi alhamdu, dada yetu amelizungumzia vizuri sana kwamba janga hili ni janga ambalo linalosumbua taifa leo. Wagonjwa wanahangaika kwa umoja wao, lakini pia katika mdomo wake, kwa kuwa alikuwa anaguswa na Ustadhi Mtoro zaidi, akawa amemtaja bungeni. Si jambo dogo, ni jambo kubwa kuonesha kwamba aliguswa na jambo hili. Tunamshukuru sana dada huyu na tunamwombea dua Mwenyezi Mungu amlipe kheri, aendelee kuguswa na majanga haya na mengineyo kwa wananchi wa Tabora na nje ya Tabora inshallah. Lakini pia baada ya kulizungumza jambo hili bungeni, serikali yetu sikivu, serikali yetu pendwa, serikali yetu inayoelewa, yenye imani na yenye huruma ya kuwasaidia wananchi wake, kupitia viongozi wa Wizara ya Afya waliokuwepo bungeni, ikaonekana jambo hili lichukuliwe kwa umuhimu wake, na haraka sana tukapata taarifa kwamba ustadhi wetu au Ustadhi Mtoro anatakiwa haraka sana aende Dodoma kwa ajili ya kupata msaada walau wa awali wa kuingizwa katika mashine kwa ajili ya kusafishwa figo, tiba ambayo tumekuwa nayo kwa kipindi kirefu. Kamati mnafahamu, wajumbe mnafahamu, kiasi ambacho tukaelekea kuishiwa rai, kuishiwa kila namna. Maanake tulichangisha mpaka kafika mahala sasa mchango ule tena ukawa ni mtihani kwetu. Mgonjwa alikuwa anaingia ndani ya mashine mara tatu, lakini kutokana na hali ngumu ya maisha na ukata, Ikafika mahala michango ikawa haipatikani, mgonjwa akawa anaingia mara mbili, lakini tumekwenda ikafika mahala mgonjwa akawa anaingia ndani ya mashine mara moja. Lakini hata hiyo mara moja pia tumekwenda ikawa ni mtihani mkubwa. Kapata shida sana Ustadhi Saidi, muhasibu wetu na aliyokuwa akisimamia michango hii katika magrupu, kuweza kuhamasisha na vijana wetu na kamati nzima, lakini ikafika mahala hali ikawa ngumu mno kupita kiasi. Ndipo tukasema hapana, sasa hivi jambo hili litoke, kwa sababu sisi wote ni ndugu, litoke sasa katika jamii na jamii ilijue, ilisikie na tuweze kupata misaada kutoka sehemu mbalimbali. Lilipotoka matunda yake ndiyo haya ambayo tunayoyaona sasa. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali yetu hii kwa kuweza kuliangalia hilo, na sasa hivi tunapozungumza leo mgonjwa wetu ameondoka na amekwenda Dodoma kwa ajili ya process taratibu, ili aanze kupata huduma ya kuingia katika mashine. Na hii ni huduma ya awali kwa maana ya kumpa nafuu, lakini si huduma ambayo atakuwa amepona ugonjwa wake. Kwa hiyo bado tuna safari ndefu ambayo tulionayo ya kutafuta milioni 40. Milioni 40 ambao tuna hakika kwamba itakuwa ndiyo sababu ya kumponyesha matatizo yake mgonjwa wetu. Itafute figo na aweze kupandikizwa figo hiyo, operation yake ni milioni 40. Napenda nizungumze ndugu zangu, tunashukuru kamati hii tulionayo ya matibabu ya Ustadhi Mtoro ni kamati ambayo kwa kweli ina imani kubwa. Imefika mahala wageni wetu, nikwambieni tu kwamba miongoni mwetu ilifika mahala wakawepo baadhi yetu wakasema wako tayari kujitolea hiyo figo kama ikibidi. Tunaye ndugu yetu Sheikh Othmani Mango, yeye alisema mimi niko tayari kama nikipimwa afya yangu ikaonekana kwamba ninaweza nikatoa figo, mimi niko tayari figo yangu itoke. Kwa hiyo si jambo dogo, ni jambo kubwa sana, ni imani kubwa sana hiyo. Lakini pia akasema pamoja na yote yanayoendelea, mimi sina pesa sana za kuendelea kuchangia, lakini niko tayari nitoe sehemu ya ardhi yangu katika viwanja vyangu, mimi nitoe ili huyu mgonjwa wetu aweze kupata tiba. Kwa hiyo utaona namna gani watu walivyoguswa na matatizo haya na imani ilivyowajaa. Kwa hiyo kamati imejipanga katika sura ya namna hiyo. Mimi nitoe wito tu, nitoe wito baada ya shukurani zangu hizo, nitoe wito kwamba tuendelee ndugu zangu kupambana. Safari bado ni ndefu ya mgonjwa wetu. Milioni 40 si padogo, ni sehemu kubwa, lakini ni padogo kama tukiwa na mikakati madhubuti na tukawa tayari kuendelea kulisimamia hili jambo. Mimi naamini kabisa hakuna jambo kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna jambo kubwa. Ni mimi na wewe leo tunaona milioni 40 ni nyingi, lakini yuko mtu ambaye milioni 40 ni kama shilingi 10,000 kwake. Sauti hii anaisikia, ni sehemu ya kujisogeza karibu sasa ili kutafuta kheri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutafuta pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni lazima tuendelee kujitolea. Shekhe wetu Shekhe Muhammad Mbega ameendelea kupata sauti kulitoa jambo hili na kulipeleka nje ya nchi, Omani na maeneo mengine, ili kutafuta misaada hiyo. Bado hatujachoka, tunaendelea kuhamasisha na tunawaomba Watanzania na nje ya Tanzania, duniani popote ambapo tunaposikia kauli hii, tumsaidie mgonjwa wetu. Mgonjwa wetu hali ni mbaya na uwezo hakuna. Imefika mahala kama ilivyosema huko nyuma kwamba yeye ni ustadhi wa madrasa, ni mwalimu tu anafundisha na hana mshahara, anafundisha katika mazingira magumu. Mke wake ndo huyu tulionaye hapa, hali ni ngumu, sisi tunamfahamu vizuri, lakini pia ni kiongozi wa baraza hapa, tunamjua vizuri. Sasa ni sehemu ya kumsaidia. Kwanza ni mtu bora katika jamii, lakini pili hana chochote. Kwa hiyo utaona kwamba kuna namna fulani ya umuhimu wa kumsaidia. Kwa hiyo wito wangu chonde chonde, naomba kila mtu ambaye aliyoguswa na jambo hili, basi tuungane pamoja katika hili, tuendelee kumsaidia ndugu yetu, tuungane na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kuendelea kumsaidia huyu ndugu yetu, ipatikane milioni 40 kwa haraka, ili aingie kwenye matibabu na yeye aweze kufurahikia maisha yake. Huu ndio wito wangu ambao unautoa katika jamii, na haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumeelekezwa sisi wanadamu kusaidiana. Aya nimeitanguliza, wataawanu ala albirri wattaqwa, Saidianeni katika mambo mema na mambo ya uchamungu, saidianeni katika shida mbalimbali. Wala taawanu ala alithmi wal udwan, na wala msisaidiane katika mambo maovu, katika mambo ya madhambi na uadui. Msisaidiane katika mambo hayo, tusaidiane katika mambo mema. Maradhi ni katika vitu ambavyo tunafaa zaidi kusaidiana, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema katika moja ya hadithi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yu karibu zaidi kumsaidia yule ambaye yuko karibu zaidi kumsaidia ndugu yake. Wallahu fi auni abdi maadama al-abdu fi auni akhihi, kwamba Mwenyezi Mungu yu karibu zaidi kumsaidia mja ambaye naye yupo karibu zaidi kumsaidia ndugu yake. Kwa hiyo tusaidiane katika jambo hili. Jambo hili ni kilio cha watu wote wasio, yani wote, bila kubagua dini, bila kubagua kabila, bila kubagua. Huyu ni mwanadamu anahitaji kusaidiwa. Mwisho kabisa ni washukuru wale wote ambao wameungana pamoja na sisi tokea mwanzo wa ugonjwa wa Ustadhi Mtoro mpaka sasa, wakaendelea kuchangia michango yao na nguvu zao, tukashirikiana pamoja katika hili. Leo tumepokea chakula alhamdulillah rabbil alamin kupitia ndugu zetu wa Mwanza na Shinyanga. Basi tunaomba pia na wengine walioguswa Dodoma, Dar es Salaam na nchi zingine, Uganda, wapi, popote pale mawasiliano yapo, na sio muda mrefu tutatoa akaunti maalumu ambayo tutakuwa tukiingiza pesa kwa ajili ya matibabu ya ndugu yetu. Akaunti hiyo tutaisambaza sehemu zote. Naamini tuna siku mbili tu mbele, akaunti itakuwa imeshakuwa tayari. Kuna mambo tu ya kitaalamu ambayo tulikuwa tukielekezwa na watu wa benki, ndio maana mpaka leo akaunti bado haijafunguliwa. Lakini katibu wetu pamoja na muhasibu wetu na kamati kwa ujumla imeendelea kufuatilia, si muda mrefu akaunti itakuwa tayari. Namba ya akaunti tutaisambaza maeneo yote, kwa kila ambaye aliyoguswa basi anaweka kitu chake ndani ya akaunti. Baada ya kusema haya, tunakushukuruni sana ndugu zetu na karibuni tena Tabora. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.